Vile vile upande miti katika shamba yako, tutasaidiana na wewe kuhakikisha kwamba uko na miche, na tumesema tunapanda miti na hasa miti ya matunda katika sehemu zote, ndio tuwe na mazingira mazuri na vile vile tuwe na mambo ya food security. Therefore, it is a whole of government, a whole of society, and a whole of humanity approach to make sure that we look after our environment so that our environment can look after us. Taifa letu la Kenya tumekuwa na kiangazi misimu 4 iliyopita, hatujapata mvua ya kutosha. Kwa sababu hatujapata mvua ya kutosha, kuzalisha chakula imekuwa ngumu. Tulipata pengo ya karibu magunia milioni 10 katika taifa letu la Kenya ambayo haikupatikana kwa sababu mvua ilikuwa haitoshi. Watu zaidi ya milioni 4 wameathirika kwa sababu ya kukosa chakula kwa sababu ya kiangazi. Na sote tunakubaliana ya kwamba njia ya kumaliza ama kupunguza hali ya kukosekana kwa mvua na kiangazi ni kulinda mazingira yetu. Hatua ya kwanza ya kulinda mazingira ni kupanda miti, na ndio sababu tumekubaliana kama wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba tutapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10 inayokuja. Kila county, kila constituency, kila ward katika taifa letu la Kenya itakuwa ni uwanja wa kupanda miti. Kila mmoja wetu, mashirika, wizara na vitengo vyote, private sector, civil society, watu wote wanapaswa kujumuika na mambo ya kupanda miti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mazingira ni mazingira yetu sote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Jukumu hii, kazi hii ya kupanda miti sio kazi ya mchezo tena, sio kazi ya kubahatisha tena. Tunaelekea mahali ambapo tusipolinda mazingira yetu, maisha katika dunia hii itakuwa ngumu zaidi.